Anapo itakufanya msiri weza Weta Sara Sara toka pale. Hey, Happy New Year, blessing life. Mungu Baba nitoe kwenye kundi. Wananichukia, walinidharau, nguo ziwe safi moyoni.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo chini ya video yako. Big time sana kwa wewe ambaye umeshabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kwenda kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kubwa zaidi mambo ambayo yanazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wanaofanya reference pia bana ni kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Bana, kwa sasa hivi tunajua Harmonize hajafocus na mziki kivile, lakini amefocus na mapenzi, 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 jambo ambalo linaonyesha shahiri kabisa bana, kuvivaa viatu vya Diamond ni ngumu sana. Sasa mashabiki na watu wengi na wadau mbalimbali wa mziki wamesema kwamba wamesema Harmonize mpaka sasa hivi tayari ameshafeli kwenye upande wa muziki, kwamba yeye Harmonize kupiga hatua kwenda juu ni ngumu zaidi, kwa sababu yeye kazi yake kubwa ni kuhusiana na mapenzi, mapenzi. Kila time yeye anazungumzia mapenzi, na akitaka kuachia ngoma au akitaka kufanya jambo lolote ni mapenzi. Utakumbuka kwa sasa hivi ana focus zaidi kuzungumza habari za mapenzi baada ya kuachana na mpenzi wake Posh Queen, na hakuna project yoyote ile ambayo ameshaiachilia. Na kama utakuwa unakumbuka pia watu wengi wameenda mbali zaidi wakafananisha pia na albamu zake zote ambazo alishawahi kuziachia tangia atoke Wasafi. Utakumbuka akiwa Wasafi alitengeneza albamu moja ambayo ilikuwa ni ya moto sana ya Afro East, lakini mpaka tunavyozungumza kwa siku ya juzi Harmonize ana albamu ya mwisho ambayo aliimba ni Muziki wa Mama, ambayo nayo pia haijafanya vizuri. Kwa hiyo tangia achie Afro East kuwa kubwa zaidi, hizi albamu nyingine zote ambazo Harmonize amekuwa akiziachia kiukweli zimekuwa hazina mvuto na sio albamu ambazo ni kali, si ndio? Sasa Harmonize pia ameambiwa na amefananishwa na ameambiwa kwamba moja, tangia atoke Wasafi, ukiachana na albamu yake ile ya Afro East, moja kati ya nyimbo ambayo ameiachilia ambayo ni hit song, kwa sababu tunakumbuka alivyotoka Wasafi akaachilia Afro East alikuwa na zile element, zile chembe chembe za Wasafi fulani hivi. Hata ukisikiliza ile albamu fulani utakumbuka alivyokuwa anaimba kama Diamond hivi, inatoka inakuja Harmonize, inatoka inakuja Diamond hivi, inacheza hapo. Lakini mpaka sasa hivi nyimbo ambayo ana hit song ni Single Again. Harmonize ana single track ambayo ni kubwa zaidi ya Single Again. Yaani Single Again ndio moja kati ya nyimbo ambayo ni kubwa kwa Harmonize. Harmonize ana nyimbo ambayo ni hit zaidi ya Single Again. Sasa ukija ukifananisha au ukifanya tena na hivi vitu vingine ambavyo Harmonize anavifanya kwa sasa hivi, kiukweli unaona kabisa huyu mtu ameshaenda kufeli. Kwa hiyo Diamond anachokifanya ni kufocus na muziki. Utakumbuka Diamond yeye sasa hivi akienda nje, akirudi ni nyimbo, akitoka kwenye show anakuja studio anarekodi, akitoka studio anaenda kwenye show. Lakini Harmonize pia mpaka kufikia hapa ingetakiwa pia awe naye ana uwezo wa kuandaa matamasha yake binafsi kama anavyofanya Nandy, kama anavyofanya Diamond. Lakini mpaka sasa hivi tumeona Harmonize hakuna alichokifanya. Ukiangalia pia kwenye upande wa lebo pia na ameshafeli pia kwenye lebo, kwenye kusimamia lebo yake. Yaani ni msanii ambaye anaimba, anaonekana tu yuko yeye, lakini hakuna impact yoyote ambayo ameifanya kubwa ambayo unaweza ukasema unamsifia nayo au vipi. Lakini ukimzungumzia mtu kama Diamond ni mtu ambaye kila siku tunaona ana grow up, lakini ukimzungumzia Nandy unaona kabisa yes ana grow up, ana mijengo yake, kuna mjengo wake ambao ametengeneza, amejenga na mpenzi wake. Lakini ukija kwa upande wa Harmonize pia hivyo vitu hutoviona zaidi sana, utaona mapenzi mapenzi, lakini kwenye mziki amefeli. Maoni yako ni yapi? Unaona kiukweli kabisa Harmonize amefeli kwenye mziki, amefeli kwenye kumanage, amefeli kwenye kila kitu kwenye mziki, zaidi sana anapambana na mapenzi. Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.